Tulikuwa kwenye chuo kimoja, alafu kuna binti aliingia first year. Ile binti alipoingia first year, wakati wa ile welcoming first year, ile binti aliposhika mic akasema, mimi nimekuja hapa nikiwa na fence ya makuti, lakini baada ya kuingia hapa nimegundua kwamba siwezi kusurvive, siwezi kufikia ndoto za maisha yangu. Kwa hiyo nahitaji kubadilisha mfumo wa maisha yangu, niwe na fence ya drili. Ni nini? Hekima yake imekuwa kwenye yale mazingira, amegundua wazi kwamba hataweza kusurvive, hawezi kupenya, hawezi kufikia ndoto yake, hawezi kwa namna yote. Kwa hiyo lazima achange lifestyle, abadilishe mfumo wa maisha, atengeneze mfumo utakaomlinda, atengeneze mfumo utakayomfanya ajue njia sahihi ni ipi, ipi si sahihi, niende na nani, nisiende na nani, nani awe rafiki yangu, nani asiwe sehemu ya marafiki, nani nimkaribie, nani nisimkaribie, wapi niende, wapi nisiende. Kwa hiyo hekima ile ambayo ni ya kimungu imempa nafasi ya kupambanua mazingira, afu akayaelewa mazingira, akajua haya mazingira yana sumu, na ili ni survive lazima nitafute namna ya kuenenda. Na hiyo ni kazi njema iliyofanywa na walezi.